Watu wengi hawaelewi ya kwamba connection kubwa iliyopo kati ya Mungu na mwanadamu, shetani na mwanadamu ni moyo. Moyo ndio unaotoa maelezo kuliko maneno. Ndio maana kuna mtu anaweza akazungumza ya maneno lakini sio moyo. Moyo unazungumza hivi, mdomo wake unazungumza hivi. Ni hatari sana kuona moyo unaruhusu wakati mdomo unazuia. Moyo ukiruhusu mdomo ukazuia, lazima ujue umeshambuliwa. Moyo ndio una mamlaka ya kufunga, sio mdomo. Sikiliza, mambo yanayofanyika ndani ya moyo huonyeshwa kwa matendo na sio kwa maneno. Hofu inapokuingia, lile ni lango. Kuna aina ya magonjwa ambayo watu wanaumia nayo ni kwa sababu walianza kuruhusu kutoka wapi? Moyoni. Wengi waliugua kwenye moyo ndio ukafata kwenye mwili. Kabla moyo wako haujaugua, haiwezekani ukaugua mwili. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Shetani hana nguvu, lakini anachokifanya anakutisha. Akikutisha uoni mbele, anakudondosha. Sasa inafika level hata wakina dada wanaanza kutazama, wanasema mimi namhitaji mme, kwanza awe mcha Mungu, pili awe mtulivu, tatu awe ananihudumia. Sifa anazozitoa tayari unagundua huyu anamhitaji Yesu, hajui tu yeye anang'ang'ana anang'ang'ana, lakini hizi sifa zote unazitaja hayupo akukupa dadangu, ni Yesu. Wewe sifa zote ulizoziorodhesha hivi umeshaona kuna mtu anazo? Si ni Yesu pekee? Sasa kwa nini unahangaika? Unajua kuna muda moyo unauma, unaumiza, unaumiza moyo ni kwa sababu umekosa wa kumpa. Leo ninakushauri kampe Yesu. Sijui unanielewa? Ukimpa moyo Yesu unakuwa very strong. Watu wanayumbishwa kwa sababu wanakosa mtu sahihi wa kumpa. Sikiliza, Mungu anakuamini kwa makubwa kwa sababu ana uwezo wa kuandaa moyo wako kupokea vitu vikubwa. Ndiyo maana kuna muda lazima akutikise, anakuachia kwenye majaribu ili kujenga moyo. Hawezi kukupa kitu kikubwa kabla moyo wako haujawa very strong. Anamwambia Joshua, uwe na moyo wa ushujaa, zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekwapia kama nilivyomwapia Musa. Mungu anahitaji mtu mmoja shujaa wa kusimama katikati ya dhoruba, sio mtu mlegevu mlegevu. Hata kuomba Baba, maombi yamekauka kabisa. Yaani nilivyoiona ile message, wewe ushindwe na ulegevu. Hivi wewe una uwezo wa kuwabeba wana wa Israeli ukawapeleka ukawatoa utumwani kweli kwa moyo huo? Ukijaribu kufuatilia conversation zilizokuwepo kati ya Musa na Mungu, utagundua kuna muda Mungu alikuwa anakasirikia Musa. Kwa nini anamkasirikia Musa? Anampa maelezo, lakini Musa anakuwa mwoga mwoga. Musa anapewa maelezo, anakuwa mwoga mwoga. Unapokuwa mwoga mwoga huwezi kuchukua maamuzi. Mtu anaingia anatoka, nakupenda, mara leo nimebadilisha hivi, kesho narudi. Fanya maamuzi. Lazima uwe na maamuzi mwanangu, mpaka ifike level shetani mwenyewe afikirie kwamba nikichomoa mguu huyu jamaa siwezi kurudi tena. Sijui unanielewa? Lazima uwe kichaa wa moyo, unaulinda moyo. Mungu anahitaji mtu mmoja atakayeulinda moyo. Watu wanaweza kusumbua ndugu zako, wakakutesa, wakakufanyia mabaya, lakini wakashangaa huyu jamaa mbona kama vile hazuriki? Ni kwa sababu wewe umeulinda nini? Moyo.
My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain.